Bwana, nimeamua nimtafute hapa MENEJA Dingano kwa mtazamo wake anazungumziaje kipaji cha mwanamuziki Founder, kijana mdogo huyo ambaye alionekana mtandaoni na meneja wa mwanamuziki Diamondplatnumz ambaye ni Babu Tale. Sasa MENEJA Dingano tukamsikie ana neno lipi kwa mwanamuziki kijana kama huyu. Bwana, ni aje?
Good.
Shwari.
Sure.
Bwana, kwa mtazamo wako unamuonaje mwanamuziki Founder, kijana mdogo huyo ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli?
Babu Tale kashasaidia wengi. Mpaka tunamsikiza Aslay kwa sababu Babu Tale. Tunamsikiza Mbosso Tale, au sio bana? Tunawasikiza wasanii kibao kipindi cha nyuma ni kwa sababu ya Tale. Kwa hiyo Tale amesaidia Bongo Flava na amesaidia tasnia ya Bongo Flava kwenda mbele. Kwa hiyo kwangu mimi Tale ni mtu mzuri na atamsaidia Dogo kufika mbali. Kwa sababu Dogo mwenyewe ana kitu. Anashikika yani. Yaani kwamba ukimshika Dogo mwenyewe anashikika. Na sisi tusingemjua bila Tale. Ndio unaona sasa tayari ameshaanza kupata kama kidogo kitu fulani kwenye mitandao. Yes, na nyinyi waandishi na sisi kama sisi tukimpa support Dogo anaweza kufika mbali. Ana kitu, kwangu mimi ana kitu kizuri sana.
Huyo Dogo huenda akaja kuwa Diamond wa baadaye.
Sitaki kujua kwa sababu mimi sio Mwamposa. Ila Dogo atakuja kuwa mtu mzuri sana wa baadaye. Sitaki kutaja atakuja kuwa Diamond, atakuja kuwa Alikiba, atakuja kuwa Harmonize au sitaki kutaja hivyo vitu. Kwa sababu kila mmoja ana muziki wake na kila mmoja ana nafasi yake. Inawezekana Dogo akaja kufanya kitu kizuri zaidi yao. Sawa bana. Au akawa loko kabisa zaidi yao. Hivyo vyote vinaweza vikatokea endapo tu kama usimamizi utakuwa uko makini. Yes, atafika mbali. Lakini sitaki kuzungumzia atafika mbali kama hawa. No, hatutaki afike mbali kama hawa. Afike mbali zaidi ya hawa. Hawa wanafanya nini sasa?
Ukiangalia maoni ya mashabiki wengi wanazungumza kwamba kijana azingatie masomo, kijana aache mziki, afanye kwanza mambo ya masomo, baadaye ndo aendelee na mziki. Kwa mtazamo wako MENEJA Dingano, unatamani kumuona Dogo anazingatia masomo kwanza alafu mziki baadaye?
Uzuri wake mziki na masomo ni vitu viwili tofauti. Sawa. Dogo bado mdogo. Inawezekana kwamba huo mziki ambao mpaka sasa hivi tunamwona mzuri, maana yake shule ndio imemfanya mpaka awepo pale. Unasoma? Inawezekana kujijua kwake na kujijenga kwake na kujitathmini, mimi ni nani, naweza nikafanya kitu gani, baada ya watu kumshika huko shuleni ndo anafanya vile. Kwa hiyo masomo ataendelea kuwa masomo na mziki utaendelea kuwa mziki. Yeah, vitu kama hivyo.
Unafahamu kabisa kwamba kuna wazazi wengine muda mwingi sana wanakuwa na zile imani potofu kwamba mziki ni uhuni, lakini wazazi wa Founder wameshamruhusu na kumpa baraka zote kijana Founder aendelee na mziki. Unadhani kwa mtazamo wako, kwa nini wazazi wengi wanakuwa na imani potofu kwamba mziki ni uhuni?
Mziki sio uhuni. Sawa. Ndio maana akasema mara ya mwisho kwamba hata elimu sio utajiri. Elimu ni chanzo cha utajiri. Ndio maana wafanyabiashara wakubwa ndio ambao wanaweza kuikopesha hadi serikali. Unasoma? Elimu zao ni za chini tu, lakini wana uwezo mkubwa kipe. Kwa hiyo ni juhudi zako. Sawa bana, utapambana vipi ili uweze kufika malengo. Unasoma? Kwa hiyo malengo yake na juhudi zake na watu wake watake mshika ndio ambao watamfanya yawepo pale. Lakini tofauti na hapo watakuwa tu kama wengine ambao tunawasikia tu mtaani huko wanaimba nyimbo moja. Kwa hiyo masomo yatabaki kwa masomo, muziki utabaki kwa muziki. Muziki ni swala nusu saa tu. Unampeleka studio, anaipitia ngoma nini fresh, akitoka shule, akishamaliza homework anapitia ngoma fresh. Siku ya kurekodi ni moja tu, anarekodi ngoma inapita hewani. Kwani Mr Blue kaanza vipi muziki? Mr Blue anaenda shule anaimba muziki. Mpaka sasa hivi shule bado anaishi kifahari tu. Ana majumba, ana drive, ana mke, ana familia, maisha yanaenda. Lakini ameanza muziki kwa Dogo Janja sana. Anaimba muziki, anaenda shule yuko maarufu. Unajua zile walimu wanamshangaa, ndo huyu kweli blue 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 blue, unajua zile Dogo Janja tuna shule anaenda kama kawaida. Ila mwisho wa siku kaja kuchagua kimoja, maisha yameenda, na kwenye vile lazima uchague kimoja baadaye, lakini baada ya kuimprove kidogo akili. Kwa hiyo kwangu mimi Dogo Founder ajitazame kwanza na ajitathmini kama alivyojitathmini Mbosso, Aslay, Dogo Janja. Kuna wasanii fulani hata Aslay ameanza muziki, si shule anaimba, anaenda shule, anaimba shule. Si yule sasa hivi anaongea Kiingereza fresh.
Unazungumzia wazazi ambao wanasema kwamba muziki ni uhuni.
Hao wapo, lakini baadaye wakishamwona mtoto amefanikiwa, shida zinaanza hapo. Naomba hiki, naomba hiki, nyinyi mnasema uhuni. Muziki sio uhuni, muziki ni chanzo cha hela. Elimu ni chanzo cha hela. Yaani muziki ni chanzo cha hela. Elimu ni chanzo cha hela. Kwa hiyo kitu chochote ambacho wewe utakifanya ni vyanzo vyako vya hela. Kwa hiyo utajiri unakuja baadaye. Lakini kama unapata hela ya kula, Hela kujenga nyumba, kulipa kodi, familia inaenda shule, nini fresh, maisha yanaenda sawa. Good, acha waamini hao wanasema mziki uni. Mimi mziki kwangu mimi sio uni. Toka long time, hata mtoto wangu leo hii akipenda mziki ataenda kuimba mziki. Akitaka mpira ataenda kucheza mpira. Anachagua kile mtoto ambacho anachokipenda. Kwa hiyo wazazi ambao wanasema mziki ni uni, kwangu sifuri. Kwa sababu hawa wasanii ndio ambao sasa hivi wanasaidia wazee wao. Na hawa wazee sasa hivi wanatamani watoto wao kila siku waimbe mziki wawe kama Diamond, ama Alikiba, Harmonize, wanapenda hivyo vitu. Hawa ambao walikuwa wanaona mziki uni, hawa wanapenda sasa hivi mafanikio ya vijana. Na wao wanataka watoto wao waimbe mziki. Kwa hiyo kwangu mimi ni sahihi. Yupo anayekubali na yupo anayekataa. Hayo yote yako sahihi. Sababu kila mzazi ana challenge yake, ana changamoto zake kwa mwanawe. Unajua zile. Mwingine utamkuta yeye injilisti, mtoto wake anaimba vipi mziki? Atakuwa kwenda kwa mwinjilisti.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba Dogo Founder awe makini kweli kweli, watu wameona kipaji chake, kwa hiyo wanataka watumie nyota yake kujipatia pesa. Labda kwa mtazamo wako meneja Dingano, unalionaje hili? Ni kweli kwamba kuna watu ambao wanataka wamtumie Dogo Founder kupata mtonyo? Hii imekaaje kwako? Karibu.
Amna, dogo kwanza bado malaika yule. Hata mtu ambaye atakuwa mdhulumu nafsi yake, ukadhulumu jasho lake, nguvu yake, Mwenyezi Mungu hawezi kuacha salama. Mtoto mdogo sana yule. Hata ukimwibia Mwenyezi Mungu hawezi kuacha salama. Bado umri wa kuibiwa. Kwa hiyo hao wanatamani wachukue kitu fulani kutoka kwake, wamechelewa kwa sababu dogo tayari yupo chini ya management. Yeah.
Sawa. Dogo Founder tayari kabisa ameshaingia ndani ya jiji la Dar es Salaam na yuko pale mjengoni Wasafi ambako Harmonize alitoka pale. Hii unaizungumziaje? Imekaaje hii?
Harmonize anaingiaje hapo? Hapa tunamzungumzia Founder. Pale wamepita wengi tu, sababu Harmonize, mbona mzungumzia Rayvanny? Tunamzungumzia Founder. Nimekuambia Founder kwa nyota yake, kama atasimamiwa vizuri, yeye mwenyewe atajijenga, atajitambua, anatakiwa aishi vipi, atafika mbali. Lakini kama ataishi maisha kama watoto wengine ambao wameshafeli, atafeli, na kama atafaulu, atafaulu. Na kwangu mimi nimempa baraka. Sawa bana, afanye vile vitu ambavyo Mungu anapenda. By the way, muziki wake ufike mbali, tuusikilize, kwa sababu tunapenda madini ya watoto kama wale pale. Ya, kwa sababu tumpenda Dogo Janja, Aslay, unaona bana? Akina Mr Blue, au sio bana? Wameimba muziki kipindi kwa watoto wadogo sana. Sasa tunataka vizazi kama vile navyo vije, ndio vimeshapewa kete au kijiti na ma legend. Sawa bana, na wao waanze muziki utotoni mpaka ukubwani. Safi. Lakini kama atachachamalia na starehe za mjini, maana watoto wadogo sasa hivi bana, watoto wadogo kwa wanajua mambo mengi huyo. Unajua zile? Ila mimi naamini kabisa kikubwa wazazi wamsimamie, management imsimamie, na Tale naye kidogo aongeze nguvu, sio kumtoa tu kule pap kumleta Wasafi mkamwacha, no. Sawa bana, basi tumlete kabisa hadi kwenye media, tumsupport, tuone ngoma zake, tuzicheze, tuangalie, tusupport kwenye mitandao, unajua zile. Ya, asiishie pale tu kimya. Mimi sipendi ile kitu. Asiishie pale tu, nataka aishie mbali, aende mbali, tumuone yule wa kitofauti kabisa na watu tuliokuwa nao. Yeah.
Kwa hiyo asiishie hapo hapo alipomsogeza hii.
Msimlete tu kwenye matangazo, kwenye media, mwisho wa siku. Hatutaki mambo hayo sisi.
Neno moja kwa Founder TZ.
Apambane na muombe Mungu. Yes.
Labda unawaambia nini wazazi wake ambao wameona kipaji cha kijana?
Wamwombe Mungu na wapambane na wamtunze mtoto wao. Wasije wakaja kumchukua wale. Unajua zile? Ya, kikubwa muombe Mungu na wamjenge mtoto wao kisaikolojia, kimuziki pamoja na shule. Kingine Tale na upande wa Wasafi waendelee kumpromote dogo, mwisho wa siku aende mbali.
Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda, akweli nawe. Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Na hapo naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu, 3000. Sasclopo Cycle, msitu wa vina, Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali.